Kwa majina kwanza naitwa David James Jackson. Nimesomea hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Kila kitu ule ni brother yangu lakini hajakulia hapa. Ikatokea huko maskani. Yule jamaa alinitafuta bana. Kwanza alikuja hapa hivi, hao mabraza wakanunua madawa nini, sijui madawa ya kienyeji. Sasa na mimi nikasemaje, kwa sababu mabraza wananunua, ngoja na mimi ninunue, labda nao kitu hii dawa. Mimi kununua, akaniambia chukua namba yangu alafu unicheki. Ukishanicheki utaniambia kama dawa inafanya kazi au haifanyi. Sasa mimi nikanunua kweli. Kununua ile dawa, mimi sikumcheki, maana mimi nilimbipu ile apate namba. Kwamba nikishampigia ile asije nikaanza kujielezea elezea sana mimi ni nani au ni hivi na hivi. Nimemcheki pale vile na shangaa majira saa 3 hivi usiku. Mambo mkakaa poa. Nani? Yule jamaa nilikuuzia dawa, nikamwambia ah, vipi poa. Akaanza kutuma meseji za ajabu ajabu, mara una mke, ananiuliza kama na familia. Nikamwambia sina familia, nilikuwa sijui nia yake ni nini. Nikamwambia sina familia. Akaniambia ah, una familia, naweza nikaja hapo tukawa wote. Nikamwambia mimi siwezi kuwa na wewe, wewe si wa kiume mkuu. Akaniambia yeye hamna shida, hivyo hivyo mimi nakuja. Nikamwambia hapana, haiwezekani nini. Baadaye nashangaa tena anaanza kuniambia unataka nije. Nikamwambia kwa nini unataka nini? Unataka nini? Akaniambia mimi nataka tufanye mapenzi. Yaani anataka mapenzi ya jinsia moja.
Alikwambia tu moja kwa moja hapo mna chat au mna
Eh, hapo sasa alinipigia akaniambia nataka mapenzi. Nikamwambia sasa mapenzi gani wewe wa kiume na mimi ni wa kiume unataka nini? Akaniambia hamna, usiwaze tu kitu kidogo tu tutafanya hivyo kimya kimya. Nikasema ah, hii mbona fezea. Mimi nikamkatia. Nilivyomkatia nikaja kaambia mabraza, akaniambia ah, achana naye kama umeshamkatia achana naye. Nikasema poa. Amekaa usiku sasa akanitafuta tena, nikamwambia mkuu, vipi, mbona kama tulishamalizana au mambo, mimi siwezi hizo pigo. Akawa amelazimishia. Kwa hiyo ile kulazimishia tena, mimi nikawashtua mabraza, nikamwambia huyu jamaa bado ananifuatilia, analazimishia kwamba tufanye nini yale mapenzi ya jinsia moja, kwa hiyo itakuwa ni fezea. Unaona siku wetu wote ni wa kiume.
Wewe ulikuwa mfanye umlipe kitu ama ulikuwa umfanye?
Ah, so nimlipe kitu, yani alikuwa anataka tu yani tufanye. Yule jamaa huwezi amini, siku tumekuja hapa hivi, eh? Siku ile amekuja hapa hivi amepigwa. Akaacha nguo, begi nini, koti. Katika kusachi ile koti lake na begi ili tujue huku ndani ameweka nini na nini, alikuja na kondom. Sasa zile kondom zilikuwa za kazi gani? Na ile madawa ambayo alikuwa anawauzia sawa. Sasa
Sasa hapo hapo mnazungumzia dawa, ilikuwa sasa dawa zinahusiana na nini?
anasema ni madawa ya kusafisha, unajua wanaume, madawa ya nguvu za kiume nini hivyo, za kusafisha mgongo sijui nini. Sasa mimi nikachukua kwa sababu sinaona mabraza wanachukua. Eh, na mimi nikachukua. Kwa hiyo siku amepigwa hapa hivi, kusachi ile koti lake tunakuta kondomu na ina maana ile dawa kama mabraza aliwauzia dawa moja moja. Mimi ameniuzia mbili. Yaani ameniuzia moja na nyingine pia akanichanganyia, ndo nikashtuka huu mchezo kwamba huu mchezo ni kila naweza nikawa choko hii dawa. Nikija kula hii dawa nitakuja kuwa choko. Kwa nini?
Hapo ulishtuka baada ya kwanza kutafuta au ilikuwa kabla?
Eh, baada ya kwanza kunitafuta ndo nikashtuka, kwa nini hawa hawajawachanganyia afu mimi ananichanganyia dawa? Mbona kama ni fezea itakuja kuniletea fezea ni kila hii dawa. Ile dawa huwezi amini sijaila. Eh, ile dawa sijaila mpaka nimeenda kuitupa jana, nimepeleka kwenye matakataka jana. Nimeitupa huko hivi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Mimi nilimuonya, nikamkataza na nikampigia na sikuwa anasema eti anataka kuja huku hivi. Nikamwambia wewe sikia mwanangu, mimi sitaki kukuharibia. Utakuja huku mabraza wamejipanga, watakuja kukupiga, utaumizwa. Akasema a, mimi nimeshaamua. Leo naliwe, mimi nakuja bana leo tafuta guest nzuri huko sijui nini nini. Tutalala wote huko. Nikasema huyu ananichukulia mimi ni choko. Yaani yeye lengo lake yule jamani mchicha mwiba. Lengo lake akate alafu akatwe. Umeona? Akasema huyu ameniletea mimi madharau. Kwa sababu hao wote aliouzia dawa hajawaona kuja kuniona tu mimi. Hii ni madharau.
Sawa sawa, labda kwa kumalizia, labda unashauri nini?
Ah, mimi nachoshauri tu vijana wawe makini au mapigo hayatakiwi na hayaendekezwi. Kwa nini mtu unakubali kumla mwenzako afu au unakubali kuliwa? Hiyo ni tabia ambayo sio kama huyu jamaa sisi tulivyompiga. Sisi hatujampiga kumuumiza, sisi tumempiga kumuonya. Ndio maana umeona ametoka hapa akiwa mzima, anatembea mpaka pale tumemwacha amenunua shati, amevaa, ameondoka zake nyumbani na mavitu yake nikamtunzia, nikamtumia toyo. Tu nikamwambia mpelekee huyu jamaa mazaga yake. Alafu sasa hivi anaanza kuja kunitishia, oh sijui mtanilipa gharama nini na nini. Nikamwambia brother, hujapigwa kwa kuumizwa, umetoka hapa mzima unatembea uko hai. Kwa hiyo hamna kitu yote umefanyiwa.
Ndio kama hivyo.
Kwa hiyo baada ya yeye kuondoka mlikuwa bado mpaka sasa bado mnawasiliana ama ndio?
Yeye ananitumia meseji za vitisho, yani nikikuonyesha meseji hapa ananitishia kama eti style gani, akaona kama mimi sijui ndo naogopa. Yaani umeona angalia hivi. Sijajibu kitu yoyote. Yaani mabraza ameniambia akituma hizo meseji wewe siji. Simo sijui kama unaona. Vitisho yani hapo wewe mwenyewe ukisoma ni taharuki.
Labda hizo gharama hizo wanasema kwamba ni gharama kwamba kuna ambacho mmekiharibu.
Kwamba hamna kitu yote tumeharibu, yani gharama ni kwamba anasema tumempiga. Yaani hiyo ndo gharama yake anaotaka yeye alipwe kwamba amepigwa, lakini kupigwa aliopigwa ingekuwa kama mtu amekula kipigo haswa angeshindwa kutembea, lakini sisi tumempiga na tumemwacha kutoka hapo mpaka amefika kule. Hatujamchukulia kitu yote, na sio kama alikuwa hana kitu. Alikuwa anao kitu, alikuwa anao hela za kutosha, lakini sema sisi tulikuwa tutaki hela. Sisi tulikuwa tunataka tu ni mtu anyoke kwenye tabia. Mtu kama huyo unaweza kumwambia hem, kaa na huyu kijana wangu, mtoto wangu hapa mara moja. Ukiondoka ukirudi unamkuta huyo mtoto ni mwanaume tena. Si ameshamkata. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni kumuelewesha. Sisi tulikuwa tutaki kumuua, kumuumiza au kumuibia. Ndio maana tumemwacha mzima, ametoka na mgonjwa anakuwa na nguvu ya kuchati. Ase mtu amepigwa na chati siku hiyo hiyo, anaulizia hadi vitu vyake.
Lakini nyie mnaona hicho mlichokifanya kwamba kumpiga ndio njia sahihi na sio kumchukua na kumpeleka labda kwenye vituo vya.
Ni njia. Hapana, sijawahi kusikia kituo cha mashoga. Hamnaga kituo cha mashoga. Umewahi kusikia gereza la mashoga brother?
Ah, sijasema kidani kituo cha mashoga, nimesema labda mpeleke labda Central au wapi.
Central ataenda kufanywa nini? Hamna, yani hata akipelekwa Central pale kilichokuwa ni gharama atalipa, alafu atatoka. Hujawahi kusikiaga shoga ameshikwa na serikali au amefanywa kitu gani? Mimi alichokuwa nataka kunifanyia mimi ndio kitu ambacho nimekataa. Alafu ubaya zaidi nilimuonya kwamba sinaga hizo mapigo, staki. Kwa hiyo alivyonilazimishia kuniona mimi ni choko ndio ilinitia hasira hiyo. Ila ingekuwa amenielewa kama mimi nilivyomkatia amenielewa, ingekuwa ni fresh tu, ningemwacha, ningetemana naye, yani nisingekuwa na mission naye na yeye. Ila yeye aliniletea dharau. Anakuja na kondomu anakuja na kondomu sita, mwanaume alikuwa anataka akafanyeje? Yaani ni staili gani? Kwanza huyu jamaa ananipa
Sawa sawa bwana, lakini hapa hivi brother ameongea amesema kwamba una miaka 18.
Na miaka 18, nimezaliwa 2007. Nimemaliza form 4 mwaka juzi.
Haya bwana.
Kwa majina naitwa Jonas Kimaro. Ni winga mitaa hii hapa. Kulingana na sekeseke la juzi lililotokea la shoga mmoja kukamatwa na kupigwa hapa vibao. Alikuja kumtongoza mdogo wetu hapa. Kadogo kama form 4 mwaka jana. Anamtongoza, anamtaka akampandie. Anamwambia kabisa andaa mafuta laini. Amemwelekeza kijana. Na kijana huyo mzee alikuwa huyo jamaa anamchatisha. Anamchatisha, anamchatisha usiku kucha. Dogo anasema kuna na zile message anazotumiwa anaona kabisa huyu jamaa anamtaka, na mdogo hana mapigo hizo za matabia hayo. Hayo matabia hajalelewa nayo, maana ni mtoto wa mchungaji huyu. Sasa tukasana na sisi tukatafuta mpango ili tujue kweli huyu jamaa ni shoga kweli. Tukaja kupata kweli huyu jamaa ni shoga, anamtaka mdogo wetu. Tukaambia wewe mlete hapa kazini tuje tumuhoji maswali tujue kama ni shoga kweli. Amekuja hapa tunamsemesha. Anasema oh, simu ni watoto walikuwa wameshika. Tukamwambia mtoto gani anachati mpaka saa 7 usiku? Anampanga kijana kama mtoto mdogo wetu, anampanga kwamba anamtaka andae mafuta laini. Sasa na sisi maana hasira zishatupanda, tukaona tumshushie kibano hapo hapo. Nadhani mmetuelewa hapo hivi wakubwa.
Labda
Alikuwa na kondomu mbili kwenye begi na mafuta.
Sasa unashauri nini?
Mi ushauri wangu wa serikali waangalie watu, walinde watoto wa kiume. Sasa hivi nataka ulinzi uelekezwe kwa watoto wadogo wa kiume, wasilindwe tu watoto wa kike, walindwe na wa kiume. Sasa hivi walitulindiwe na watoto wetu wa kiume, maana sasa hii tabia sasa inaonekana inaendelea kushamiri. Haiwezekani mtu anauza madawa ya kienyeji anawauzia wanaume tu, alafu anavyowauzia wanaume naye ni shoga. Azima hiyo dawa anayowauzia watu ni ya nini? Je, kama hiyo dawa ni kwa ajili ya kusambaza hivyo, mtu akiitumia anapata hivyo vinani viashiria vya ushoga vinaingia ndani yake, au hizo tabia atakuwa nazo? Na ikiwezekana mamlaka ya chakula na dawa wamtafute wakavichunguze. Je, kweli ni dawa za asili au ni vitu alitoa na wazungu aje atuharibia watoto wetu na wadogo zetu?